Katika tatizo hili la mifumuko ya mabei na gharama ya maisha, kuna watu watatu ndio wahusika wakuu katika tatizo hili. Uislamu, ninaposema hivyo, si kwamba Uislamu haukutoa hali. La, Uislamu umeenda na maisha ya mwanadamu yote, kwa sababu alouleta Uislamu ndiye alomuumba mwanadamu. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Yeye ndiye aliyemuumba, kwa hivyo ndiye anayemjua vizuri mwanadamu, akamletea dini inayokwenda vizuri na mwanadamu. Sibghatallahi allati fatara an-nasa alayha. Uislamu wakati wote ni suluhisho la matatizo yote ya mwanadamu ulimwengu. Sasa katika hili jambo la mifumuko ya mabei na maisha kuwa ya juu zaidi, kuna watu watatu wahusika zaidi. Mtu wa kwanza ni watawala. Watawala wamepewa majukumu yao katika jambo hili. Mtawala kuna mambo ni lazima ayashughulikie kwa raia wake. La kwanza, mtawala ni kuangalia amani katika mji anaotawala. Ni masala ya utawala kuishughulikia amani ya mji ule. Lakini jambo la pili la dharura katika maisha ya raia ni jambo la afya njema. Na jambo la tatu ni kufanya bidii kila njia nyepesi itakayomfanya mwananchi aweze kuipata riziki yake kwa wepesi. Mambo haya matatu ndiyo mambo ya dharura katika maisha ya mwanadamu. Kayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirri muafan fi jasadi indahu qutu yaumihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kuamka asubuhi ikawa katika boma lake kuna amani, ile security inapatikana katika mtaa wake, kwenye nyumba yake anayoishi, imeamka nyumba ile na amani. Kuna watu hivi tulivyokaa katika miji yao hawana wakati wa kukaa kama hivi, wanatamani hata hizo swala za jamaa. Na ndio ukakuta Mtume akaanzisha jambo hili. Hata babu yake Ibrahimu alayhi salam katika dua zake kwanza aliomba nini? Rabbi ja'al hadha albalada amina. Kwanza aliomba amani, kwa sababu amani ikikosekana vingine vyote vitakuwa tabu. Ndio utakuta Ibrahim ameomba amani hata kabla ya kuomba ibada. Wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Kwanza ameomba amani, kisha unitenge mimi na wanangu tusiabudu masanamu. Akaifanya jambo la amani liwe ni namba 1, la kuabudu liwe namba 2, kwa sababu ikikosekana amani hata ibada haifanyiki vizuri, au sio? Angalia, kuna miaka hapa tulipata tatizo la amani ya nafsi, si amani ya mitutu ya bunduki, hapana. Roho zetu ziliingiwa na hofu, kuna corona. Mlikuwa mwaweza kukaa hivi? Iliwezekana? Kuna misikiti mingine ilisahau kwamba kuna viumbe waingia miezi kadhaa. Kule kwetu Kenya kuna misikiti ilikula kufuli kabisa kwa miezi kadhaa, kisa na sababu amani ya, si amani ya nini, hapana, akili tu imetatizika kwamba hatari, corona inaua, haya kwende, si ndio? Ibada ikawa haifanyiki vizuri, wanaoifanya kimiujiza, ukienda mpaka utasema hao na waabudu hao ni usanii huu, Yule asimama kule utafikiri ni draft, Watu wacheza, kumbe ndio waswali hivyo. Kisa na sababu imekosekana amani ya nini? Ya nafsi peke yake. Hakuna. Lao akaulizwa umemwona corona?
Haonekani. Kwamba ni vidudu ambavyo huwezi kuviona na nini? Na macho. Sasa usivyoviona na macho ukosa kwenda msikitini. Ukimwona adui mwenye kwa macho utakuwaje? Umeelewana jamani? Tumuombeni Allah tabarak wa taala aturuzuku amani katika miji yetu. Kitu kikubwa sana ndio akaanza nacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbi. Wewe unapoamka nyumbani kwako kuna amani, duka lako lina amani, halijavunjwa, vitu mali yako hayajaharibiwa, hakuna nafsi imepotea. Wewe hiyo ni neema namba 1 katika maisha wewe. Mshukuru nayo Allah tabarak wa taala. Lakini neema ya pili, muafa fi jasadi. Ukaamka usingizi umeondoka, umesikia adhan, na ukiamua kuinuka kitandani mwenyewe ukainuka. Umeamua kwenda uani ukaingia mwenyewe sehemu ya siri. Kuna mtu jamani katika dunia hii akitaka kuingia haja lazima watu waone uchi wake, au si kweli? Kuna mtu liangalia lile tatizo hilo tu, akitaka kufanya zile haja zake lazima mwingine aone nini siri zake. Hana uwezo wa kuweza mwenyewe kukidhi haja zake ila kwa usaidizi wa mwingine. Wewe alhamdulillah unaingia kwa maringo, ukifika wapiga na honi Huna tatizo. Hii ni neema kubwa katika maisha ya mwanadamu. Lakini neema ya tatu akaitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba vile vile mtu huyu akawa indahu qutu yaumihi, anacho kile chakula cha siku ile, akaweza kufungua mdomo. Huyo ni kama alokusanya dunia na neema zote za dunia. Huyo hana tatizo. Leo jamani, maisha yalivyo magumu, kuna mtu analala na njaa? Na katika sisi tunaolia hamna. Pengine wale wanaolala na njaa hawalalamiki. Kuna wale wanaolala na njaa hawalalamiki, lakini sisi, wewe waendesha gari sasa, mambo yamekuwa magumu bwana. Wewe magumu, hii steering unaizungusha kwa kidole, sema mambo magumu. Au sivyo tulivyo? Tumeelewana? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa nimetaka kushiria baada ya kuiona neema hii, lakini haya ni mambo ambayo vile vile utawala ni lazima uyashughulikie mambo haya matatu. Masala ya riziki iwe njia za kufanya riziki ipatikane kwa wepesi, jambo hili la watu kupata afya njema, na vile vile hili la kupatikana amani ni majukumu yao. Lakini mtu wa pili, atujar, wahusika wa pili katika dini imetuonyesha ni wale wafanyaji biashara. Pia wana majukumu katika hili. Pindi maisha yanapokuwa magumu, wao wamepewa majukumu yao na dini ya Kiislamu. Nini linalostahiki kufanywa na hawa wafanyabiashara pindi yakitokea mambo kama haya? Linalostahiki kufanywa na hawa ni kujenga kwamba yaliyomo kwa mikono ya Allah, yaliyoko kwa Allah ni bora kuliko zile wanazomiliki. Kwa hivyo wawe watu wazuri, wawe muhsinin, wawe tayari kurahisisha zile bei, kinyume na sisi tulivyo leo. Kukiwa kuna upungufu wa chakula, basi matajiri watafanya nini? Wataongeza nini? Lakini Kiislamu ni kwamba wale wenye kumiliki kile chakula wanastahiki wafanyie wepesi wale ambao hawana. Bei zile ziwe ni kiasi, hujaambiwa usipate faida, lakini isiwe ni sababu ya kupandisha kiasi, huyu mwenye tatizo azidi kuingia kwenye matatizo. Bali kosa lingine linalofanywa, mtu aweza kuficha hasa ile bidhaa.
anapojua ina upungufu, akaificha ili ipate kuuzwa kwa bei, au sio? Hapa watu ndio wanaona ndio, kumbe dini yetu haiamrishi hivyo. Dini yetu inakwambia wakati huo wewe ndio kuwa muhsin, kuwa mtu mzuri. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, wakati wa utawala wa Khalifa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, kulipatikana njaa kubwa, ukame, hakuna chakula. Uthman ibn Affan akawa ameagizia chakula kutoka nje. Mfanyi biashara maarufu yeye na Abdurrahman ibn Auf, ngamia 100 wakaingia. Matajiri wakasikia msafara umeleta bidhaa ngamia 100. Mapema wakaraukia kwa Uthman ibn Affan. Mbishia bosi, tumesikia mali yameingia. Ndiyo, yatakikana twataka utuuzie sisi, kwa sababu hamna. Wajua wakinunua wataweka bei zao na kitanunuliwa saa hiyo hiyo. Uthman ibn Affan akamwambia, mtanipa ngapi? Tutakupa faida kila mzigo faida ya moja, 1%. Asema kuna mwingine anipa 2%, 3%, kuna mwingine anipa 4%, 5%, kuna wakafika pahali wasema, Sheikh, matajiri ni sisi hapa ndio wafanya biashara, hakuna mwingine. Nani atakupa bei hiyo akukuongezea 10? Akamwambia, alhasanatu biashri, ni Allah tabaraka wa taala. Allah anasema mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'at habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Wacha moja, huyu ananiongezea mpaka 700. Sasa angalia Uthman ibn Affan hakufikiria huu ndio wakati. Kule Kenya itanzare, Sijui nyinyi mwahitaji kwamba hapa ndio wakati wa kupata zaidi, lakini aliangalia mapato ya hapa hayatanisaidia kuliko mapato ya wapi? Ya akhira. Haya ndiyo yanayotakikana yapatikane katika maisha yetu. Tuwe na akili za kuwa sisi katika dunia hii mambo yanapokuwa magumu, basi ni sababu ya sisi kurudi kwa Mola wetu, kwa sababu lile tunaloonyeshwa katika mtihani ni mapenzi yake Allah tabarak wa taala kuturegesha kwake. Lakini wasokuwa sisi wametuambukiza leo, hata tukapata tatizo gani hatulekezi kwa Allah, bali kila mmoja atakuwa mwanasayansi bora, atatoa hili, atatoa hili, kama vile Allah alivyowazungumzia wale makafiri akisema, wa in yarau kisafan minas samai saqita yaqulu sahabun markum. Wakaona kipande cha mbingu kimeanguka, hawatotishika. Kutatoka watu wasome wajue, nyingi hapo, iwe ni mambo ya kisayansi tu yalifanyika ndio tatizo hili, lakini hawatoregesha kwamba hili ni indhari kutoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini wema waliotangulia walikuwa wakiyatambua hayo na wakijua haya, kama wanavyosema salafu saleh, jazaul ma'siyati alwahnu fil ibadati walliqu fil aishi. Wakati watu wanapofanya maasi, malipo yake ni mambo mawili. Jambo la kwanza, alwahnu fil ibada. Wewe ukiwa na maasia, ukitaka kuona alama ya maasia katika maisha yako, jiangalie wepesi wako, udhaifu wako katika ibada. Jamani, siku hizi tuna masimu, kuna maalam, saa zina alam. Tunapolala twalala sehemu pengine mtufeni, wengine kwenye AC, Lakini ni wangapi huinuka wakafanya qiyamul layl? Ni wangapi wanainuka kwa tahajjud?
Ni wangapi wanainuka kwa witri angalau rakaa moja kabla ya alfajiri hajaingia? Ni wachache. Kwa nini? Ni kitu gani? Na hali twalala kwenye raha, twalala kwenye mattress nzuri nzuri mzito mzito, lakini pamoja na hivyo mtu akilala hawezi kuamka kusali kufanya qiyamul layl. Kwa nini? Kwa sababu mwili wako umechokeshwa na maasi. Maasi yanakufanya wewe uwe mnyonge katika kumwabudu Allah. Ni nani kwa siku anakumbuka anamtaja Allah tabarak wa taala kwa wingi? Huna taimu hiyo. Nani anayekumbuka anasoma Qur'ani kwa wingi? Labda mpaka Ramadhani. Mbona Ramadhani unaweza na hali una njaa? Wakati huu umeshiba huna uwezo. Au si kweli? Ramadhani twashinda na njaa, si ndio? Lakini mtu aweza kusoma juzu mbili tatu, au si kweli? Sasa una njaa ukaweza kusoma Qur'an, wakati unashiba huwezi hata kusoma peji moja. Jiulize ni nini? Uliporudi kwa Allah ukawa mtu mzuri, ukaepuka maasi, ulipata nguvu ya kufanya ibada. Lakini unapokuwa umerudi umemwacha Allah kando, ukaja kwa shetani, maasi ya kila aina, utakuta huna nguvu ya kumwabudu Allah. Wasema hii ni dalili ya kwanza ya kujijua sisi, yani pindi tunapokuwa tunamwasi Allah panadhihiri kwa jambo hili. Lakini dalili ya pili asema wadhiqu fil aish, na dhiki ya maisha. Kila tunapoona maisha yanabana ni dalili kwamba sisi hatuko kwenye taa vizuri. Na haya ni maneno ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala asema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yeyote ambaye atapuza mwito wangu, atakataa neno langu, basi huyu tutampa maisha ya nini? Ya dhiki. Leo sisi kiasi mtu anavyopata na ndivyo alivyo na matatizo mengi zaidi. Hii ni dalili ya kuwa ni lazima sisi Waislamu tutofautiane na wengine. Tunapoyaona matatizo haya, basi iwe ni sababu kuwa wazuri mbele ya Allah tabarak wa taala, kwa sababu asema walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard. Lau watu katika miji yao watamuogopa Allah na wamwamini Allah, Allah atafungua baraka za mbinguni na ardhini. Tunapoziona baraka zimekuwa chache, ni dalili kwamba imani zetu zimeshuka chini, ucha Mungu wetu umeshuka chini. Hili kama nilivyosema ni sababu moja ya kuturegesha katika maisha bora ya imani na ucha Mungu. Kwa hivyo kinachotakikana ni wale wanaofika katika hali hizi wajitambue kwamba sisi ni wa Allah tabarak wa taala, na ni lazima twende kwa mfumo wa Allah. Haki yao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasifu kwanza, akawapa sifa mbaya wafanyibiashara wale ambao watakuwa na roho ngumu, hawana wema katika biashara zao, wanauza kwa uongo na wanauza kwa kuwadhalilisha au kuwatia tabu wale wanunuzi wao. Lakini Mtume akawasifu wafanyibiashara watakaokuwa kuuza kwake ni kwa samha, kununua kwake ni samha, na hata akimdai mtu anamdai kwa upole, kwa uzuri. Kiasi tutakavyofanya hivyo ndivyo maisha yetu yatakuwa mazuri. Lakini pia kwa wale sasa wenye kupambana na ile gharama ya maisha, sasa tunachotakikana maisha yawe nafuu ni kule sisi kuwa wakweli katika maisha yetu. Kama wewe wafanya biashara, kuwa mkweli katika biashara yako. Wafanya biashara, chunga biashara yako isiwe na ghishi, isiwe na udanganyifu, kwa sababu kiasi biashara itakavyokuwa na udanganyifu ndiyo biashara hizi zitaleta ukorofi katika maisha yetu, tutakuwa tunajikuta tuna maisha magumu. Lazima tuwe waaminifu katika kutafuta riziki zetu, tutumie sifa ya uaminifu, kwa sababu Sifa ya uaminifu ndiyo unaleta baraka katika maisha. Wema waliotangulia, bwana mmoja katika salaf saleh alikuwa akiuza sokoni, akapata na dharura, akamwacha mtoto wake. Katika bidhaa anazouza kuna moja inauzwa kwa shilingi 5, tujalie mfano, au 500, nyingine 1000. Akamwambia mtoto wake, hii utauza 500, hii utauza kwa 1000. Yule mtoto akaja mtu kununua, akachanganyikiwa, akamuuzia ile ya 500 kwa 1000. Na yule mwenye kununua hakurudi nyuma, akatoa 1000. Huyo alipokuja mtoto akamkabidhi babake hela. Kwani umeuza lini? Nimeuza hii. Ngapi? Moja. Vipi moja na umeuza 1000? Kwani baba ni si nimekwambia ni 5, 500. Sikujua, mmechanganyikiwa, mmesahau. Huyu bwana siku mzima akawa yuwazunguka ndani ya soko la Iraq, anamtafuta yule bwana alouziwa kitu cha 500 kwa 1000. Akamtafuta siku mzima mpaka jioni, akapambana naye. Akamwambia, bwana ngojea, wewe ndio uliokuja kununua kule dukani kwangu ukakutana na mtoto? Ndio. Basi kile kitu ulichonunua sio bei yake. Yawezekana hiyo? Kwetu ipo hiyo? Na sasa twalia mambo magumu, mambo magumu. Yatalainika lini? Wewe utakula mkate mkavu kisha usema mkate huyu bwana unaninyonga. Tafuta chai angalau, tumbukiza kwenye chai, si ndio? Utalainika. Kula halali, muangalie mambo yatabadilika au hayabadiliki. Akamwambia ni mambo mawili, ima ni kuongezee kengine iende sawa na ile hela uliyotoa, au ni kuregeshee nusu ya pesa yako kwa sababu hela ulionunulia sio. Hapo si wasema nimeua kenge kule Kenya wasema. Si ndio? Nimeua ndovu kwa bua. Tumeelewana? Haya ndiyo mambo ambayo yanatakikana kwa waumini wawe nayo katika maisha yao, katika kuuza kwao na kununua kwao, wawe wa kweli, wawe waaminifu, wawe wazuri katika kazi wanazozifanya. Leo kila mfanyikazi anafanya khiana kwenye kazi yake. Mtu ameandikwa kazi au pengine ana kazi yake mwenyewe. Allah tabarak wa taala anampenda mtu anapofanya kitu akifanye vizuri. Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amala an yutqinahu. Anampenda mtu akifanya kazi yoyote ile aifanye vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam apita kwenye kaburi, mtu anatengeneza kaburi, achimba kaburi. Mtume aambia jawidhu, litengeze vizuri, litoe sawa sawa kaburi jamani. Sasa kama shimo la kaburi waambia lichonge vizuri, je, kitanda cha mtu kifanyeje? Lakini kwa hali ilivyo, bora bora. Leo imefika wakati kwamba sisi Waislamu twalaumiana sisi kwa sisi. Waweza kusema kazi yako ikifanywa na mwingine ingefanywa vizuri kuliko kufanywa na nani? Muislamu. Na Mtume akwambia hata mwenye kuchimba shimo alichimbe vizuri. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uhodari wa ualimu wake alipozungumza masala ya sisi kuwa watendaji wazuri. Hadithi maarufu kwenye Sahih Muslim asema inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Allah amelazimisha tufanye vizuri kila kitu. Kila unachokifanya kifanye vizuri. Wewe ni mkulima, lima zilimike. Wewe ni mwalimu, funza vizuri. Wewe ni mfanyabiashara, kuwa mfanyabiashara mzuri. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipiga mfano wa uzuri mubalagha kiasi gani. Hakusema mwenye kulima au mwenye kufanyaje, alipiga mfano kwenye vitu vibaya. Idha qatalta fa ahsinil qitla, Ukiua ua vizuri. Jamani, kuua kuna uzuri? Sasa ikiwa ukiua uue vizuri, je, ukilea? Na hadithi hii yatufunza, je, ukilea ule? Lakini sisi hata tunaowalea mnyama ukimwona taabani taabani, ambiwa kuku wa Kiswahili huyu, si ndio? Kuku wa kienyeji huyu, ukiambiwa kienyeji wetu. Lakini yule anaelelewa vizuri aitwa kuku wa nani? Kuku wa kizungu. Tumeelewana? Kinyume. Kwa hivyo ni wajibu wetu sisi kwanza kumwogopa Allah na kutengeneza imani zetu, lakini pia kuwa wazuri katika utendaji wetu. Kila mmoja atafute cha halali, kila mmoja aridhike na alichompatia Allah tabarak wa taala. Kule kupatikana ufisadi na kula haramu na kufanya ghishi, kudanganyana ni sababu ya kuipunguza riziki katika maisha yetu. Lakini lengine vile vile ni kupunguza pia mfumo wako wa maisha, kwa maana kiasi mambo yalivyo magumu tusilazimishe kuyafanya yale ya magumu. Walikwenda, kuna wakati Madina nyama ilipanda, wakaenda kwa mmoja, na kama sisahau ni Umar ibn al-Khattab, wakamwambia hawa watu wa sokoni wamepandisha sana nyama, sasa wasemaje Amirul Mu'minin? Akaambia dawa yake msile nyama. Tumeelewana? Si lazima, nenda na hali ilivyo, msile nyama. Baada ya kula nyama, acheni kula nyama, si imepandishwa, msile. Kama haitumiki itafanya nini? Itashuka. Hii ni mbinu katika mbinu vile vile ya kupambana na maisha magumu. Usijilazimishe kubaki pale pale ulipo, hapana. Maisha ya mwanadamu yana mabadiliko, nenda na maisha yalivyo. Lengine, kutofanya israfu katika matumizi na vile vile kutumia yale mambo ambayo ni dharura katika maisha yetu. Haya ni katika mambo ambayo yanasaidia mu'min kuwa na wepesi katika kuishi. Lakini lengine vile vile kutumia fursa ya kuwasaidia wanyonge. Miongoni mwa sababu za riziki kuwa nyingi, innakum turzaquna bi fuqaraikum. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nyinyi mnaongezewa riziki kwa sababu ya kuwahudumia sana wale wanyonge. Mara nyingi kiakili shetani akwambia ukitoa zitapungua, lakini kiasi mtakavyowahurumia wale wanyonge ndio Allah ataware. Arrahimun yarhamuhum arrahman, kiasi mtakavyowahurumia watu ndio Allah atawahurumia ninyi. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Lakini sisi twenda kinyume, kila maisha yakiwa magumu watu wanazidi kuwa wachoyo. Kumbe ule uchoyo ndio unazidi kubana, ndio unazidi kuyafanya maisha yawe magumu. Lakini kiasi mtakavyokuwa wakarimu na kuwa na huruma kwa wanyonge, ndio Allah atawafungulia yale magumu muliokuwa nayo katika maisha muliopambana nayo. La mwisho ni kwamba tusisahau kwamba yote katika maisha yetu yanaendeshwa na nani? Allah. Watu walie na Mola wao, tusilie vijiweni. Wewe zungumza masaa mawili kijiweni, hakuna mabadiliko taleta. Lakini ukakaa dakika 10 ukasema na Mola wako, Allah asema ud'uni astajib lakum, niombeni. Usipoteze wakati kwa mdomo mwingi. Utakuta watu walaumu viongozi, walaumu nani. Riziki haitoki kwa kiongozi, riziki inatoka kwa nani? Allah. Tulie na Mola wetu. Kama mambo yamekuwa magumu, Allah asema was'alullaha min fadli, muombeni Allah fadhila zake, utajiri uko kwake. Mkiwa na matatizo muombeni yeye. Mwanachuoni mmoja anaifasiri aya yasema lam ya'murillahu an nas'alahu illa liyutiyana. Allah hangetuamrisha tumuombe ila anataka kutupa. Kule kutuamrisha tumuombe, lengo ni kwamba Allah ataka kutupatia, lakini sisi wenyewe tunashindwa kumuomba Allah, au tuna sababu za kufanya maombi yawe magumu kutikiwa. Mwanachuoni mmoja alifuatwa akaambiwa, mbona twaomba sana lakini majibu hakuna? Twaomba sana sisi lakini dua zimekuwa hazipokelewi. Akasema, nad'u Allah fi kulli karbin thumma nansahu inda kashfi alkurubi fakaifa narju ijabatan lidu'ain waqad sadadna tariqaha bidhunubi. Kweli tunamuomba Allah katika kila tatizo, Rabbana Rabbana, lakini mambo yakitengea ushafanya nini? Tushamsahau Allah. Kaifa narju ijabatan liduai, vipi twataraji malipo ya dua? Waqad sadadna tariqaha bidhunub, na hali zile njia za kupata za majibu tumejaza dhambi, tumeziba na dhambi, majibu yatakuja wapi? Kiasi tutakao, wa allau istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Allah sema wakiwa watakuwa katika mstari barabara safi vizuri, basi tutawanywesha maji mengi, kwa maana ni kinaya, wataweza kupata neema nyingi, watakuwa katika neema nyingi, kwenye riziki kubwa. Lakini tatizo ni kwamba tumetoka kwenye mstari, ndio tumeletewa mbwa hawa kuturegesha kwenye laini yetu. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.